Maisha yanabadilika sana. Kuna baadhi ya vitu tunavichukulia vya kawaida sana hivi sasa, lakini hapo mwanzo vilikuwa vya thamani sana, na yawezekana ungelizaliwa wakati huo usingeweza hata kuvitumia. Moja ya vitu hivyo ni tunda la nanasi. Tunda hili si kitu cha kushangaza hivi sasa, unaweza kulipata kwa gharama nafuu na wakati wote unapohitaji. Lakini katika karne ya 18 haikuwa hivyo. Asili ya tunda hili inadaiwa kuwa Brazil, na baadaye likagunduliwa na mtaalamu wa kuzurula duniani aliyeitwa Christopher Columbus, ambaye anafahamika sana kwa kuigundua Marekani. Baada ya Columbus kukutana na tunda hili, alilipenda sana. Hivyo alipokuwa akirudi Uhispania, kwa kuwa safari ilikuwa ndefu, tunda moja tu lilifika halijaoza. Alipomwonjesha mfalme na watu wa hadhi ya juu, wakalipenda sana, wakahitaji kulila tena na tena. Lakini ubebaji wake ulikuwa wa shida, kwani idadi kubwa ya matunda yalikuwa yakioza njiani. Hivyo tunda hili likawa tunda la thamani na linaloliwa na watu wa hadhi ya juu tu. Ikafika wakati likawa linachorwa mpaka kwenye fanicha, picha za ukutani na hata kwenye kuta za nyumba za watu. Mtu kutembea na nanasi njiani wakati huo ilionyesha mtu huyo ana pesa na ilikuwa ni ishara ya hadhi. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, tunda hili lilizidi kupandwa sehemu mbalimbali duniani na likawa la kawaida sana. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, ni jambo gani ambalo hapo mwanzo lilikuwa ni ufahari na hivi sasa si kitu tena? Ukishafanya hivyo, subscribe channel hii kisha bonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.